Itaendelea. Nipe Biblia nipate kuona hata hizi zilizo duniani, nuru ya neno lake Bwana Yesu itaangaza njia ya kweli. Nipe Biblia neno takatifu, nuru yake itaniongoza. Sheria na ahadi na upendo, hata mwisho vitaendelea. Nipe Biblia taa ya maisha, mfariji tunapofiliwa, unionyeshe taa ya mbinguni, nione utukufu wa Bwana. Nipe Biblia neno takatifu, nuru yake itaniongoza. Sheria na ahadi na upendo, hata mwisho vitaendelea.
Asante na wasalimu tena, hamjambo. Namshukuru Mungu kwa nafasi nyingine tena kama hii, ameweza kutujalia nafasi kama hii na muda kama huu, mahali kama hapa, kwa minajili ya kutaka kupata mahusia yake kulingana na wakati tunaoishi. Hivyo basi, ningependa tuweze kukumbushana mambo machache ambayo yanahusu maisha yetu na nyakati ambazo tunaishi, na ningependa kwanza niweze kutoa mifano ambayo iko hai, lakini wengi hatuonage ya kwamba yako mifano hivyo ama vitu hivyo viko na mafundisho katika maisha yetu ya kila siku. Natumai sisi sote vile tumeweza kujiwakilisha hapa, tuko na mito, rivers from mahali kokote tunakotoka, na ndani ya mito ile ambayo inapita maji kuna kuwaga na mawe, na mito hiyo maji yake sio ya msimu, maji yake ni ya nyakati zote. Na ndani ya ile mito nimesema kunakuwa na mawe, na mawe yale mtu anaweza kuexpect kwa sababu yanakaa ndani ya maji, yanaweza kuwa labda yamenyonya maji mpaka ikapita upande ule mwingine. Lakini cha ajabu ni kwamba unapochukua jiwe lile na ulipige nyundo, utakuta likavu, hata linatoa cheche za moto. Kwa nini naleta mfano huu? Naleta mfano huu kwa sababu sisi tuko ndani ya chemichemi ya neno la Mungu, na neno hili tunatembea nalo, na kila Sabato tunakuja tunanuishwa na neno hili kwa walimu tofauti tofauti, lakini si ajabu neno lile halijatugusa katika mioyo yetu na nafsi zetu. Tunafanana tu na yale mawe ambayo yako kwa mto siku zote, lakini likitolewa likigongwa nyundo linatoa cheche ya moto. Mfano mwingine wa pili, kuna hizi mbegu ambazo tunapenda kuzitumia kama mboga. Kikwetu kule pwani tunaziita pojo, Kiingereza zinaitwa green grama, lakini kwa Kiswahili cha hapa mjini wanaziita dengu. Nafikiri mmenipata. So unaweza kuchukua kiasi kama tuseme kilo ama nusu, ukazichambua vizuri, ukazitoa taka, ukaziweka kwa chungu kwa madhumuni ziive ziwe kitoweo. Lakini si ajabu katika ile sampuli yote, samu yote uliyoweka kwa maji, ukapata mbili ama tatu hazijaiva. Unashindwa kulikoni katika hizi punje, mbona hazijaiva? Moto nimeweka maji ni yale yale, moto ni ule ule nimechochea, lakini hizi hazijaiva. Iko vile vile, hata ukipeleka kwa udongo si ajabu na itamea. Kwa hivyo, na katika safari yetu ya Ukristo tusije tukawa kama vitu hivi viwili. Nimesema mawe ambayo yanakaa mtoni siku zote, maji yanapita juu yake, na mbegu hizi ambazo ni za pojo ama dengu zinachemshwa kwa chungu kimoja na zingine zitatoka hazijaiva. Tunaweza kuwa Wakristo wa namna hiyo. Neno hili tunahubiriwa, lakini halitubadilishi. Tuombe. Baba wetu na Mungu wetu unayetupenda upeo, tunakushukuru tena kwa wakati huu, kwa sababu uko na sababu nasi, kila mmoja wetu ambao umetuita, kwa kila mmoja kwa kipindi chake, lakini kwa leo umetusanya chini ya kivuli cha nyumba hii, kwa sababu uko na machache yale ambayo unataka kutukumbusha na unataka kutuhimiza katika maisha yetu ya kiroho. Naomba tunapoanza kufungua neno lako, Roho wako awe mwalimu wetu, atufunulie yale ambayo yamefichika kwetu, azidi kutuonyesha njia na mapito yale ambayo tunafaa tupitie kwa wakati huu, hata mwisho wa yote tuweze kufikia umilele, maana hayo ndio mapenzi yako, na ni kwa jina la Kristo tumeomba.
Amina.
Thank you. Wapenzi, niko na machache na okay, kichwa cha fundisho ni kwamba naweza kusema, naweza kuita kujua nyakati tunazoishi ama kujua nyakati, knowing the times. Kwa hivyo, dada msomaji, naomba unisomee katika Mambo ya Nyakati wa Pili 12 fungu la 32. First Chronicles 12 verse 32. Hilo ndio litakuwa fungu letu key verse, na ndiposa tuweze kuendelea na mafungu mengine. Naomba kama umepata
12 verse.
12:32.
Mambo ya Nyakati 12 32 inasema, na wana wa Isakari, watu wenye akili za kujua nyakati, kuyajua yawapasayo Israeli wayatende.
Yeah. Uh-huh.
Vichwa vyao walikuwa watu 200, na ndugu zao wote walikuwa chini ya amri yao.
Asante. Tumeambiwa ya kwamba kulikuwa na wana wa Isakari ambao walikuwa wanapata kama watu 200, na watu wao wale walikuwa ni watu wenye hekima ya kujua ya kwamba wakitaka kujua ni nyakati gani wanazoishi na ni kipi ambacho kilifaa watende ama waseme kwa wakati ambao unastahili. Vivyo basi, sisi nasi tukiwa wana wa Mungu, tukiwa wana wa nuru, inatupasa tuchukue mfano ule ule uliokuwa na wana wa Isakari. Hivyo basi, jambo ambalo liko mbeleni mwetu Yesu aliligusia wakati alipokuwa na wanafunzi wake katika kitabu cha Mathayo 24. Dada, utatusomea kuanzia fungu la kwanza tuweze kupata yale maswala na majibizano ambayo yalikuwa kwa wanafunzi wa Yesu na Yesu mwenyewe alikuwa anawapa majibu gani.
Kitabu gani?
Mathayo 24 fungu la kwanza ukiteremka,
24:1 inasema Mathayo.
nasema
Yesu akaenda zake akatoka hekaluni, wanafunzi wakamwendea ili kumwonyesha majengo ya hekalu.
mama, eti Yesu akatoka zake akaenda na wanafunzi wake wakamfuata ili waweze kumwonyesha majengo ya hekalu. Inamaanisha ya kwamba hekalu lile ambalo walikuwa wanataka kumwonyesha Yesu ni lile ambalo tunaelewa ya kwamba lilijengwa kwa muda mrefu, na kwa kazi kubwa walioifanya walikuwa wanataka kujivunia, yaani kumwonyesha Yesu kwa kazi kubwa walioifanya. Na baada ya kutaka kuyafanya hayo, dada, endelea kusoma fungu la pili.
Naye akajibu akawaambia,
Naye akajibu akawaambia aje,
hamyaoni haya yote?
hamuyaoni haya yote?
Amini nawaambieni,
Amini nawaambieni,
halitasalia hapa jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa.
eti hawa watu ambao wanataka kumwonyesha Yesu vile ile hekalu limejengwa na umaarufu wote na umaridadi wote na urembo wote, Yesu badala ya kuambia mmefanya kazi mzuri, anawaambia eti hakika hakika nawaambia halitasalia jiwe juu ya jiwe lingine kama halitabomolewa. Hata kama ni wewe kweli, hayo mambo itaingia kwa akili? Kazi kubwa, historia inatuambia miaka 46 wamejenga, alafu wanaambia eti hakutasalia jiwe juu ya jiwe, yatabomolewa. Kwani kulikoni? Ehe, hebu endelea.
Hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni,
Hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mzaituni,
wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema,
wanafunzi wake wakamfuata, kwa sababu haya mambo yamewaumiza, wanataka waambiwe ni nini haswa kinachokiri. Ehe,
tuambie mambo hayo yatakuwa lini?
tuambie mambo hayo yatakuwa lini,
Nayo ni nini dalili ya kuja kwako
nayo ni nini dalili ya kuja kwako Kristo
na ya mwisho wa dunia?
na ya mwisho wa hii dunia. Hayo mambo matatu yalikuwa yanawasumbua wale wanafunzi wa Yesu. Hao katika ule mkutano ndio waliona, yani yaliwasumbua, wakamfuata Yesu kwa faragha waende kuelezwa. Wao wengine nafikiri hata yalipita tu, kwa sababu waliona ni kama mudhaa. Ehe, fungu linalofuata
Yesu akajibu akawaambia,
Yesu akajibu akawaambia, aje dada yangu, angalieni
angalieni mtu asiwadanganye,
mtu asije akawadanganya
kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema, mimi ni Kristo, nao watadanganya wengi.
wakisema aje. Ehe,
Nanyi mtasikia habari za vita na matetesi ya vita.
Simama hapo. Eti Yesu akawasihi akiwaambia kwamba mchunge msije mkadanganywa, kwa sababu kutakuja makristo wengi. Rudia tena,
Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye,
akasema angalieni mtu asiwadanganye,
kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema, mimi ni Kristo,
kwa sababu wengi watakuja kwa jina la Yesu wakisema wao ni Kristo,
nao watadanganya wengi.
nao watadanganya wengi.
Nanyi mtasikia habari za vita na matetesi ya vita.
Naam,
Angalieni msitishwe.
asante. Basi Kristo alikwisha kuwaonya wanafunzi wake, tukiwemo sisi, ya kwamba ni lazima tuchukue tahadhari ambayo Yesu imenukuliwa katika Biblia.
Kwamba eti nyakati hizi ambazo tunaishi ni nyakati za hatari, kutakuwa na makristo wengi, tena watakuja kwa jina la Yesu wakifanya maishara na maajabu ya uongo, kama vile hapa katika nchi yetu ya Kenya, ni miezi tu hata haijapita mingi, kumekuwa na mwanaume katika sehemu za Western amejiita yeye ni Yesu na akaitwa ni Yesu wa Tongareni. Je, ndugu wa Kristo wenzangu, unabii huu ambayo Yesu aliwaambia wanafunzi wake si umetimia machoni petu katika nchi yetu? Tumesikia na tumemuona na tumeshuhudia, na anaulizwa hata na vyombo vya habari na wanahabari, anasema yeye ndiyo Yesu, yeye ndiyo Yesu. Sasa kuna lingine gani ambalo tunataka kungojea ndio tujue ya kwamba nyakati hizi tunazoishi ni zile ambazo tulitabiriwa na Yesu? Tuko na bahati sana, kama ishara na unabii unatimia machoni petu na hauwezi kutubadilisha, basi tutakuwa kama yale yale mawe, tutakuwa kama zile pojo ambazo zitachemshwa moto mpaka uishe, zingine ziive na zingine zibaki. Tutakuwa kama yale yale mawe, usiku na mchana maji yanapita, na ukiitoa ukigonga nyundo inatoa cheche za moto. Naomba Mungu wa mbinguni ambaye alitutafuta kila mmoja akatuita, maneno haya leo yaweze kupata nafasi na kila mmoja wetu tuweze kuyachunguza mioyo yetu ili tuweze kupata nafasi na tuweze kubadilika ili neno hili liweze kupata nafasi, tusije tukapoteza nafasi ya bure. Dada, naomba unisomee fungu la 8, 9 na 10, kitabu hicho hicho.
Inasema hivi: hayo yote ndiyo mwanzo wa utungu.
Nasema hayo yote ndio mwanzo wa utungu.
Wakati huo watawasaliti ninyi mpate dhiki,
Wakati huo watawasaliti, tutasalitiwa tupate dhiki,
nao watawaua,
nao watawaua,
nanyi mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa yote kwa ajili ya jina langu.
nanyi mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa yote kwa ajili ya jina la Yesu.
Ndipo wengi watakapojikwaa,
Ndipo wengi watakapojikwaa,
nao watasalitiana
nao watasalitiana na kuchukiana.
na kuchukiana.
Wow. Kama hilo lingine limetimia, nafikiri hata haya mengine hayana budi kutimia. Kwa hivyo Mungu atuongoze ili isije ikawa kutoka kundi hili moja wetu tukaanza kusalitiana, seme huo ni fulani, ilikuwa vilikuwa. 14 inasemaje?
14 inasema, tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu,
Tena habari njema itahubiriwa katika ulimwengu
ulimwengu wote, kuwa ushuhuda kwa mataifa yote.
ulimwengu wote, kuwa ushuhuda kwa mataifa yote,
Hapo ndipo ule mwisho utakapokuja.
hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Naambiwa eti ile jambo la mwisho, ndiposa swali ama maswali ya wanafunzi wa Yesu yaweze kujibiwa, ni hii Injili, habari ya habari njema itahubiriwa kwa ulimwengu wote. Na habari hii njema ambayo itahubiriwa kwa ulimwengu wote ni habari gani? Ni Ufunuo 14 kuanzia fungu la 6 tukipanda. Msomaji, tukumbushane tu hayo mafungu ili tuweze kujua, kwa sababu Hatujaitwa tusikilize tu, bali tumeitwa pia tuweze kuwaambia wengine ya kwamba kuna hatari, kwa sababu fungu letu la kwanza ambalo tumelisoma kutoka Mambo ya Nyakati wa Pili 12:32 imetuambia tuwe kama wana wa Isakari. Haya basi, hilo fungu linasema aje?
Ufunuo 14:6 inasema, kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu,
Sita inasema, kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu,
mwenye Injili ya milele,
mwenye injili ya milele,
awahubiri hao wakaao juu ya nchi,
awahubiri hao wakaao juu ya nchi.
na kila taifa na kabila na lugha na jamaa.
Asante msomaji. Kwa hivyo tuna majukumu kama Yesu, kabla Yesu hajarudi, fungu hilo la Ufunuo 14 fungu lake la sita la kuhubiria kila taifa, kila lugha na taifa na jamaa, ujumbe huo lazima uweze kufikia kila mtu, na hakuna mwingine ambaye atapeleka, bali ni wewe na mimi ambaye tuko hapa kwa siku hii ya leo ambayo tutafanya kazi hiyo. Kwa sababu gani? Hatujaitwa bali tusikie peke yetu, bali tuwahamisheshe na wengine na wengine.
Wengine.
Mathayo pia 28 fungu lake la 19 na 20 pia nalo linatupa nini? Mkazo katika kufanya kazi hiyo ya kuhubiria wengine injili ya umilele. Naomba dada pia ulisome hilo 28:19 na 20 Mathayo.
Mathayo 28:19 inasema,
Sema,
basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi,
basi twendeni tukawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi,
mkiwabatiza kwa jina la Baba
tukiwabatiza kwa jina la Baba, la Mwana
na Mwana na Roho Mtakatifu,
na Roho Mtakatifu,
na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi.
na tuwafundishe wayashike yote ambayo tumeamuriwa na Yesu.
Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari.
Na tazama, Yesu atakuwa pamoja nasi hata na mwisho wa dahari. Kwa hivyo fungu hili la Mathayo 28:19 na 20 na fungu la Ufunuo 14 fungu lake la sita, ujumbe huo ni mmoja, pamoja na hii Mathayo 24 ambayo tumeambiwa injili itahubiriwa kwa ulimwengu wote.
Wote.
Ndugu wapendwa, tuna wajibu wa kufanya, tuna kazi ya kufanya kokote kule Mungu amekuwezesha kuweko, iwepo ni kazini usiku, iwepo ni kazini mchana, iwepo ni safarini, iwepo ni shambani, yule ambaye yuko karibu nawe, maandiko inasema kwa kila lugha, hakuna lugha iko exceptional, hakuna taifa liko exceptional, hakuna mtu ambaye amebaguliwa. Eti lazima kila mtu, kila lugha, kila taifa aweze kupata habari hii. Sasa tunasubiri nini kama kazi tumepewa na vifaa tumepewa na haujaambiwa eti mpaka uwe katika kiwango hii ndio uweze kufanya? Tumeambiwa tuene kwa sababu tumepe.
Wenenda. Ndio.
Basi naomba Mungu kupitia kwa Roho wake aweze kutupa mwamko ndani yetu tuweze kufanya yale ambayo amekusudia tuyafanye, sababu Mungu ya kwake ni kwamba anaanzisha na Anafanyaga kazi pamoja na waja wake, na kwa sababu ni majukumu tumepewa, pia Mungu ameahidi kitu kimoja, ya kwamba wale ambao watakuwa waaminifu kufanya ama kutimiza maagizo yake, basi kuna karama ambayo Mungu atawapea. Hiyo nayo tunapata katika Mathayo 24 fungu la 45 na 46. Nasemaje msomaji wetu?
41.
Matthew 24 45 mpaka 49
Inasema,
inasema,
ni nani basi yule mtumwa mwaminifu mwenye akili,
ni nani basi yule mtumwa mwaminifu mwenye akili
ambaye bwana wake alimweka juu ya nyumba yake,
ambaye bwana wake alimweka juu ya nyumba yake
awape watu chakula kwa wakati wake?
awape watu chakula kwa wakati wake? Ndugu we, naomba usimame.
Heri,
Ndugu wenzangu, ni nini ambayo Mungu ameweka kwetu ambapo ametuweka katika nyumba yake tuweze kuwapea wengine? Ni habari hii ya kuhubiriwa katika kila viumbe, katika kila lugha, katika kila jamaa. Tumeombwa tuweze kufanya kazi hiyo. Dada, endelea.
heri mtumwa yule ambaye bwana wake ajapo
Heri mtumwa yule ambaye bwana wake ajapo
atamkuta akifanya hivyo.
atamkuta akifanya hivyo hivyo. So kazi hii ya kuhubiria watu tutaifanya mpaka Bwana wetu atakapokuja. Ehe.
Amini nawaambieni,
Amini amini nawaambieni,
atamweka juu ya vitu vyake vyote.
eti yule ambaye atakutwa akifanya maagizo ya Bwana Mungu wetu atawekwa juu ya vitu vya Mungu, yaani utakuwa pia unamiliki na miliki ya Mungu. Ehe.
Lakini mtumwa yule mbaya akisema moyoni mwake,
Lakini mtumwa yule mbaya akisema moyoni mwake,
bwana wangu anakawia,
vile wengine wanasema yetu Yesu amechelewa, kwa sababu najua mko na ushuhuda kutoka mmezaliwa mpaka mmekuwa sasa ni watu wazima, mmekuwa mkisikia habari hii ya kurudi kwa Yesu. Hata mababu zenu walikuwa wamehubiri kwamba Yesu anakuja, lakini kweli ni Yesu amekawia kuja? Vile huyu mtumwa ambaye anasema bwana wake amekawia kukuja. Hebu endelea na hilo fungu.
akaanza kuwapiga wajoli wake,
Akaanza kuwapiga wajoli wake
na kula na kunywa pamoja na walevi.
na kula na kunywa pamoja na walevi.
Bwana wake mtumwa huyo atakuja siku asiyodhani na saa asiyojua, atamkata vipande viwili na kumwekea fungu lake pamoja na wanafiki.
Mhm, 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 mhm.
Ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno.
Asante. So nimeona hapo kuna consequences, either tutii kuna thawabu na pia kutotii kuna karama yake. Kwa hivyo wajibu ni wetu kila mmoja, tumeitwa na tumepatiwa majukumu. Naomba Mungu atuwezeshe ili kila mmoja kwa uwezo aliopewa, kwa nafasi aliyopewa, aweze kufanya kazi hiyo ambayo ni ya kuwaambia wengine hatari ambayo inaikujia dunia. Kila kunapokucha tunayaona yale ambayo yana matukio ya kila siku, kwa sababu kama ni mambo ya vita, Yanaendelea kila kunapokucha. Tumeona Mashariki ya Kati vile kunavyowaka moto, sio mambo ya kuhadithiwa. Tunazo runinga, tunazo simu za mikononi na vyombo vingi vya habari ambavyo vinatushuhudia ya kwamba nyakati hizi tunazoishi ni nyakati mbaya.
Mbaya.
Sasa jamani, kama Yesu wa Tongaren tumekuwa naye, kama vita vinaendelea, kama magonjwa ambayo tumeandikiwa tumeyaona, ni nini ingine tena tunasubiri zaidi? Na kama ni elimu ile tuliambiwa katika kitabu cha Danieli ya kwamba elimu itaongezeka, si hata tuko na teknolojia ya hali ya juu. Sasa bado tutazidi kuwa kama pojo, hatutaki kuiva, tutazidi kuwa kama mawe, maji inapita mtoni kila siku, hayashiki maji. Mungu atusaidie. Fungu langu la mwisho ni Amosi 6:3. Amosi 6:3.
Amosi 6:3 inasema,
Inasemaje?
Ninyi mnaoiweka mbali siku hiyo mbaya
Nyinyi mnayoiweka mbali siku hiyo mbaya
na kulileta karibu kao la udhalimu.
na kulileta karibu kao la udhalimu.
Ninyi mnaolala juu ya vitanda vya pembe
Nyinyi mnaolala juu ya vitanda vya pembe, nafikiri ni vitanda vya pembe za ndovu,
na kujinyoosha juu ya masemedari yenu.
Na kujinyosha juu ya misemedari yenu.
Ninyi mnaokula wana-kondoo wa kundi
Nyinyi mnaokula mwanakondoo wa kundi,
na ndama waliomo zizini.
Hata usifike hapo. Ile nikiwa nataka hapo ni kwamba tusije tukaiweka siku ya Bwana tukaona kana kwamba iko mbali. Siku ya Bwana haiko mbali. Second Peter 3:9 pia nafikiri inasema hivyo. God is not slack concerning his promise. Lakini anataka tufanye nini? Tuifikirie toba ili anapokuja tusije tukapatikana off guard, bali tuweze kujia, tuwe tumeandalika na Yesu anapokuja kuwatoa walio wake, nasi tuweze kuwa katika kundi hilo. Ni ombi langu ya kwamba mapenzi ya Mungu yatafanyika ndani mwetu, atatuisha mioyo yetu, atubadilishe, tufanye yale ambayo ametuagiza tuyafanye, ili anapokuja tuwe tumetayarika na twende naye mahali ambapo alienda kutuandalia. Na kwa hayo mafupi na machache, Mungu ayatie nguvu yaweze kupata nafasi katika mioyo yetu na aweze kutubariki.
Amen.
Asante. Tutaimba tena ule wimbo wetu namba 52 stanza ya kwanza na chorus, alafu dada Alice utatufungia kwa ombi. Nipe Biblia. Nipe Biblia neno nipe Biblia nyota ya furaha. Nipe Biblia nyota ya furaha, wapate nuru wasafirio, hakuna la kuzuia amani, kwani Yesu alituokoa. Nipe Biblia neno takatifu, nuru yake itaniongoza, sheria na ahadi na upendo, hata mwisho
Vitaendelea.
Tuamini na tuombe. Baba na Mungu wetu, tunaja mbele zako mara nyingine tukiwa na wingi wa shukurani, tukilishukuru jina lako kwa vile umekuwa mwaminifu kwetu tangu tulipoanza ibada ya asubuhi mpaka dakika ya sasa. Nakushukuru Mungu wetu kwa vile umekuwa mwema, umetupa Roho wako Mtakatifu, ametufundisha tangu asubuhi mpaka sasa, na tunashukuru jina lako. Na kushukuru kwa mtumishi wako ambaye ameleta neno lako takatifu imetokana na Biblia, tukiomba Yesu Kristo mchana wa leo kapate kutusaidia na kutushika mkono unaporejea na ufalme wako mara ya pili, tukapate kukua kati ya wale watumwa ambao watakapokuwa waaminifu wakilitenda neno lako ambalo umetuahidi ya kwamba tupate kupea watu chakula kwa wakati wake, tukapate Yesu Kristo kuurithi ufalme wako mara ya pili. Asante Bwana, ni kwa sababu tumeshuhudia matukio mengi ambayo yametokea katika dunia hii na tuko na ushuhuda wa kutosha ya kwamba siku ya kuja kwako mara ya pili haiko mbali. Mungu Baba, tunaomba katika ambao tuliomo hapa, Kristo ukapate kutusaidia, tusije tukawa wale kati ya wale watakaosaliti wengine ama watakaosaliti wanjoli wenzao. Mungu ukapate kutusaidia, katushike mkono, kwa maana matukio ni mengi yametukia mbele ya macho yetu. Ukatusaidie ili tukapate kusaidia wale wengine wakapate kutoka gizani wakapate kuingia katika nuru. Mungu Baba, tunaomba ukapate kutujalia afya njema, ukapate kutujalia maisha mema. Tunapoendelea na ibada ya saa 8, Mungu tunaomba ukapate pia kukua pamoja nasi na jina lako litatukuzwa. Vipindi vyote viko mbele, watumishi wako wanaposimama na kulinena neno lako, Mungu ukapate kuwatumia zaidi. Utakapomaliza siku ya leo, tutalishukuru jina lako, na ni kwa hayo machache tunaomba na kuamini.
Amen.